Naweza kusema kwamba haipaswi kuwa hivyo. Haleluya. Bado neno la Mungu lilikuwa bado linatuonya, linatuonya. Bado linakuwa linatuonya. Tutasoma waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, anasema mtu awaye yeyote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatayo utauwa. Elimu. Kwa hiyo sawa walimu, hapa neno la Mungu nasema mtu awaye yoyote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatayo utauwa. Utauwa hapa ni utakatifu. Mstari wa 4 anasema amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali anawazimu na kuwazia habari za maswali na habari za mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda, ugomvi, matukano, shauku mbaya. Mstari wa 5 anasema na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Kwa neno la Mungu Biblia tamu sana. Biblia tamu. Kwa anasema hawa watu ni elimu nyingine. Ni elimu, Korani ni elimu nyingine. Na kwenye Korani hakuna uzima. Ni elimu nyingine, na ujasiri wa kusema. Kwa hiyo na sisi kwa walimu wa hawa ambaye mnakuwepo katika mihadhara, mnaandaa debate, kwa hiyo mjue hiyo ni elimu nyingine. Kwa hiyo elimu nyingine haitakiwi kutoka katika vinywa vyetu. Haitakiwi sisi kuweza kukaa nao, kuanza kujadiliana nao. Haleluya. Neno la Mungu nasema hawa watu ni vichaa. Ni vichaa. Akili zao zimeharibika. Kwa tuweze kusema ni wenda wazimu. Ni crazy brain. Kwa lugha iliyokuja na ndege. Hawa watu ni vichaa. Hawa watu wana wazimu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili timamu kweli utaweza kwenda kukaa na kichaa uanze kuongea naye? Halo? Huwezi ukakaa na wehu ukaanza kuongea nao. Mwewe atakusaidia nini? Hawa ni vichaa hawa. Wehu hawa. Yaani kama mtu anayakataa maneno ya Kristo, Biblia imesema huyu ni mwehu, akili zake zimeharibika. Kwa kilugha chetu huko Kigoma tunasema nabasazi. Kwa hiyo hatuwezi kukaa na wehu, hatuwezi kukaa na vichaa kuweza kujadili maneno ya Mungu. Kwa nini? Akili zao zimeharibika. Akili zao hazifanyi kazi. Kwa hiyo kwa watumishi wa Mungu tunaweza tukatumia nguvu kubwa. Tukatumia nguvu kubwa ili kuweza kuwarudisha. Oh, unajua nini? Sijui huyu inafundisha nini? Ndugu yangu, unapoteza muda. Unapoteza muda. Hao ni vichaa. Hao ni wehu. Sasa kama wewe unaweza ukapoteza muda na mwehu, mwehu unaweza ukamfundisha akakuelewa. Akili imeshavurugika. Akili imechuchumaa. Akili imeenda likizo. Ataweza kukuelewa? Ni mpaka Mungu mwenyewe aweke mkono. Ni mpaka Yesu Kristo aweke mkono. Ninao ujasiri katika hizo debate. Mfano tu, Si unasikia sijui ukinipa kifungu fulani leo leo nabadilika. Wamebadilika? Jibu ni nini? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zimetiwa giza. Neno la Mungu nasema akili zao zimeharibika. Akili zao wakati wote wanawaza kuona ushindi. Mimi nimeshinda, oh, sijui hawa, ndio hivyo, ndio mawazo, ndio neno la Mungu linasema wakati wao wanawaza hivyo. Kwa na sisi tusipozijua fungo za shetani, na sisi tusipozijua hila za shetani, tunaweza jikuta tumeingia mkenge. Sawa walimu, tumeingia nini? Tumeingia mkenge. Sema tumeingia mkenge. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu kwa sisi tuliokoka kuendelea kushindana na hawa watu au kuandaa midahalo. Ni heri tuingie mtaani tukahubiri, tuache midahalo. Kwa nini tumsaidie kazi shetani? Tusimsaidie kazi shetani kuitangaza Qur'an. Tusimsaidie. Maana wameikataa. Anasema neno la Mungu, wakiikataa akili zao zimeharibika, wana wazimu, ni vichaa, hatutakiwi. Kama mwalimu, neno la Mungu nasema lazima naonya. Kwa hiyo nawaonya walimu wote, tusipende hivi vitu, si vizuri. Midahalo sio mizuri, haimpi Mungu utukufu. Kwa hiyo ninakuja kuwaonya. Lakini vile vile hata kama ulikuwa hujui wewe mwalimu, mwalimu wote wanaokuwa wanaandaga midahalo wote, lazima kuna muda lazima na nyie mkae chini ya walimu, muweze kusikiliza walimu. Nini mapenzi ya Mungu? Nini kipawa cha Mungu? Ili tuweze kujenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Kwa kweli mnajitahidi, lakini sasa maarifa ni haya. Mungu anakataa. Mungu anafanyaje? Anakataza kabisa. Tusikae na hawa watu, wala tusijadiliane nao. Kwa nini? Nitarudia kusoma waraka wa kwanza wa Timotheo mstari wa 6 mpaka waraka wa kwanza Timotheo sura ya 6 mstari wa 3 anasema, mtu awaye yeyote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho ya upatayo utauwa. Yaani hayakubali maneno ya Yesu. Haitaki kuendelea, hatuwezi kuweka mjadala naye. Hataki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo walimu na wa mje msikilize, hili ndo darasa lenu. Mungu awabariki sana. Anasema wala mafundisho ya Bwana ya nitarudia hapo hapo na kazia hapo hapo. Anasema mtu awaye yoyote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatayo tauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari ya maswali, mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shauku mbaya. Mstari wa 5 anasema, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao. Yaani wameharibika akili zao. Wameharibika akili zao. Walioikosa kweli huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Haleluya. Haleluya. Walimu mpo?